James Njoroge Kahenya, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Nina amani na pia nafurahia kwa sababu ya ushindi ambao Bwana amenipa tangu labda tulionana na mmoja wenu, na amekuwa Bwana mwema siku zote. Ameandamana pamoja nami katika safari zote, hata wakati wa magonjwa ananiponya, wakati wa shida ananilisha, na nimefurahia ni kwa sababu ya kunipa nafasi nisimame katika madhabahu haya ya Emmaus siku hii ya leo. Ni kupanga, tunapanga program, lakini Mungu anahitimisha, na kwa hivyo nashukuru ni kwa sababu ya nafasi hii. Nimeandamana na mke wangu, naomba aweze kuwasalimu. Asante mchungaji, nafasi hii pia usalimu pamoja na familia yako. Huyo ni mchungaji wa hapa, wengi wanamjua. Leo tuko na Tony aweze kuwasalimu.
Bwana asifiwe.
Asante ni kwa sababu ya neema yake Mungu. Kwa ajili ya wote pia ambao wanatutazama katika mtandao, ningetaka kuwakaribisha katika ibada ya siku ya leo, na nataka kuzungumzia juu ya kuweka tumaini letu ndani yake Mungu, trusting in the power of God, kuweka tumaini letu ndani ya nguvu za Mungu, trusting in the power of God. Hiyo ndio mada ambayo nitakayozungumzia kama ambavyo tumesomewa katika kitabu cha Samueli. Naomba ufungue hiyo Biblia, itafungua tukitoka katika kitabu cha Samueli kwanza 17:32 to 47, na najua ni vizuri nitazungumzia hiyo baadaye nikitoka katika mtandao. Na vile vile katika The Gospel of John chapter 2 1 mpaka 12. Na vitabu hivi viwili, Agano la Kale na Agano Jipya, ningetaka kuzungumzia juu ya nguvu za Mungu. Ningetaka kuzungumzia juu ya vile ambavyo tukiweka tumaini letu juu ya Mungu, basi Mungu atatupigania nasi hatutakuwa na woga. Hatutakuwa na woga. Nimetumia maneno haya, fear of God can lead to a fearless life. Wakati ambapo tunampa Mungu nafasi, basi maisha yetu hatutakuwa na woga, ni kwa sababu tunajua Mungu yuko upande wetu. Tuamini, tuombe. Mtakatifu na Mwenyezi Mungu, unatupenda na unatujali. Umetubeba mwezi wa 9 umekamilika. Tunapoingia katika mwezi huu wa 10, hatutakuwa na woga, lakini tutaendelea kukutumainia. Na ninapozungumza neno hili la kuweka tumaini letu ndani yako, naomba ufungue hisia zetu tukujue vizuri, na ili tuendelee kukupa heshima, uendelee kuwa Mungu wetu, uendelee kutupigania vita, nasi tuendelee kufurahi kuitwa wana wako na wa Kristo. Asante kwa sababu siku hii ya leo utainua mtu mmoja, ni kwa sababu ya neno hili. Bariki, nitumie kama chombo cha dhamana, na katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Yesu alilelewa kama vile sisi tumelelewa, alizaliwa vile tumezaliwa, ingawa kwa nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Ukienda katika Luka 2, anaelezea vizuri sana juu ya vile ambavyo Yesu Kristo alizaliwa. Ni kwa sababu ni Gabrieli aliyeleta ujumbe na akamuita Mariamu ambaye amebarikiwa. Na baadaye hadithi hiyo ukisoma pale unaielewa. Na kwa hivyo tunaposoma Yohana tunamkuta mtu mzima, lakini katika Luka 2 unamkuta mtoto ambaye hajazaliwa. Lakini Gabrieli amesema kwamba Mary amebarikiwa na atapata mimba ya Roho Mtakatifu na atazaa mtoto wa kiume na jina lake ataitwa Yesu. Huo ni unabii ambao Isaia alikuwa ametabiri, na akasema kwamba huyu mtoto atakayezaliwa ufalme utakuwa juu ya mabega yake.
Na kwa hivyo ni mtoto tofauti, na aliye na nafasi ya kumlea huyu mtoto ni Mariamu. Kwa hivyo Yohana ambao tumesoma chapter number 2 ni Mariamu na mtoto ambaye amemlea, lakini sasa ni mtu mzima, kwa sababu hii ilikuwa ni huduma yake Yesu Kristo katika kuanzisha huduma aliyoifanya hapa duniani. Na kwa hivyo tunaona kwamba maneno ambayo kiongozi wa ibada dada yetu Beatrice ametusomea maneno vizuri. Amesema uliyekumwira mwike atia mwike. Hayo ndio maneno aliyotusomea wale tulianza ibada pamoja na wale ambao katika mtandao. Lile neno atakalowaambia basi na mtende. Kwa hivyo ni kutii. Kwa hivyo tunaona kwamba haikuwa rahisi katika mstari wa nambari 5. But his mother told the servant, do whatever he tells you. So the servant is not what Jesus was going to do and what he was going to say, but they were trusting on the words of the mother because they knew Mary, kwa sababu walikuwa wamealikwa katika harusi, na katika tamaduni zao harusi zilikuwa zinaandaliwa katika njia hiyo. Hata sisi katika tamaduni zetu tunajua mambo ya harusi na vile ambavyo furaha inakuwa. Na wakati mwingine if you have an opportunity to be on the high table, nyama ya kuku ikiletwa, si hata utakulia pale kama uko kwa high table. I know it's the wrong time, it's lunch hour when I'm speaking that, but I just want you to get the message. When you have been given an opportunity ya kusimamia harusi, wewe ndio best couple. Sasa na especially kama wewe ndiye mke wa yule anayesimamia harusi, bibi harusi akibebwa na Pajero, si hata unabebwa pale? Yeah, that is how it is. Akibebwa na V8, sio wewe unaenda kuolewa, lakini uko umepewa heshima ya kusimama wapi? Pale nyuma yake. Kwa hivyo akiingia V8 na unafanya nini? Unaingia. Akiwa na bodyguard, hata unakuwa na bodyguard. No ya wakuma tu wa kurugamiriro hĩndĩ ĩyo. Hiyo ndio tu kazi, lakini sasa ile heshima unapata ni hiyo. Sasa Mariamu alipata nafasi ya kumzaa na kumlea Mungu. Kwa hivyo mtoto mchanga amekuwa mtu mzima, na kwa hivyo Mariamu amemjua Mungu vizuri. Amejua huyu mtoto sio tu mtoto wa kawaida, huyu ni Mungu, na hilo jambo amelijua vizuri. Sitaweza kuongea vile sana vile alivyojua, lakini ukisoma katika Luka Mtakatifu utaona kwamba siku 8 alipokuwa akitahiriwa, Simeoni alikuwa hekaluni, Hana alikuwa hekaluni, na walinena maneno makubwa juu ya huyu mtoto. At 8 days, siku 8, wakati wa vijana wa Kiebrania walikuwa wakitahiriwa, walinena maneno makubwa juu ya huyu mtoto ambaye anatahiriwa. Kwa hivyo utaona kwamba ukitazama filamu zake Yesu Kristo katika utoto wake, basi unaelewa mama huyu alikuwa amejaa Mungu na alikuwa anajua Mungu ni nani na ni mambo gani ambayo Mungu anaweza kufanya ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo ndipo anawaambia with no doubt, with no contradiction, uliyekumwira mwike atia? Mwike. It's an assurance that I want to give you this morning. It is an assurance I want to give to my listeners today. Trusting in the power of God, not in you, but in God Himself. And sometimes you need to understand that. It took Mary 30 years of studying Jesus to know who God was in Jesus. So sometimes it takes you time. And sometimes we want to be big men and women in the kingdom, but we are not taking time to know God. We are not taking time to open our Bibles and we know God so that we can uphold the power that comes with God. But in this short homily, katika neno hili ambalo nimezungumza kigwaria na I would encourage you, the words that I'm going to speak to you, that you get time in your home to sit down and then know God. Take time. Mary took 30 years. Take 1 year to read the Bible. Take 2 years.
Mary took 30 years to be able to say those words. Ũrĩa ngũmwĩra, mwĩke guo. Those were words from Mary. And she did not doubt because she knew for 30 years he was with Jesus and knew the capability in this child. Now he's no longer a child, he's a young man of 30 years. Koguo nĩoĩ Jesu no na hinya ũrĩa enaguo na nĩ Ngai. And therefore she didn't have any doubt. He didn't have any doubt. Na kĩrĩa kĩragiria twamũkĩre hinya wa Ngai nĩ ũndũ wa gũthangania. Ũhoro wa gwĩciria ta Ngai nĩguo atangĩhota. That is where we are, and that is what is giving us a problem. But I want to encourage you, my listeners today, that it is an opportunity to walk with God, and there's no other way. Get into the Bible, get into the ministry, get into the tea, walk with other people in the fellowships, allow God to minister to you through your experiences. Then you can speak with confidence. Ũrĩa ngũmwĩra, mwĩke atĩa? And that is sweet. That is very sweet. That is what I'm trying to say. Fear of God can lead to a fearless life. A fearless life. Gũtirĩ ũndũ ũngĩkũmakia. Nĩ tondũ Mwathani mwena waku, Jesu e haha, koguo ona kana ndibei nĩ yathira, ũcio ti ũhoro kĩ? Mũnene Jesu akĩho. Na nĩkĩo mũini araumire arauga atĩrĩrĩ, Jesu arĩ ho maũndũ mekaga atĩa? O ũguo tu. And that is what I want to encourage you this morning. I don't have time. I don't have the benefit of time, but I want to encourage you. And I want to bring you the story of this young man, David. David is also a young man. He was taking care of the sheep. Alikuwa anachunga kondoo za baba yake, lakini katika familia hiyo Mungu naye akamchagua katikati ya vijana ama ndugu zake, na Samueli akamwagia mafuta, naye Roho wa Mungu akaja juu yake Daudi. Kuongezewa ushujaa wake katika kuchunga kondoo, kupigana na simba na wale wengine, Roho wa Mungu akaja juu yake. Wakati ambapo Mariamu aliambiwa atamzaa mtoto, aliambiwa Roho wa Mungu atakuja nini? Juu yako. Wakati Daudi alimwagiwa mafuta, Roho wa Mungu alikuja nini? Juu yake. Kwa hivyo akajua Mungu na akaenenda pamoja na Mungu, na ndiposa wakati alitumwa na baba yake Yese, enda uangalie ndugu zako vile ambavyo wanafanya kule katika kikosi cha vita. Basi akaenda pale akawakuta kulikuwa na huyu jemadari Goliathi, na tumesoma vizuri 17, na alikuwa anawatusi, anatusi Mungu wa Israeli. Wakati Daudi alisikia hivyo, akasikia uchungu ndani yake na akauliza, si huyu Mungu ambaye mimi nimemwagiwa mafuta na Samueli, si huyu ndiye Mungu ambaye amekuwa akiniokoa katika mawindo yote? Sasa huyu ni nani ambaye hajui Mungu? Naye akasema, wewe utamjua Mungu ambaye unayetusi. The fear of God that was in David made him to have a fearless life. Goliath hakuwa chochote kwake, ndiposa akasema, mimi nitajitolea nipigane na huyu ambaye mnaita ni jemedari. Mfalme Sauli akamwambia, wewe ni kijana tu mdogo, hauwezi. Lakini akamwambia, mimi ninajua, nina ushujaa, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Na lakini hakusema ni kwamba amemwagiwa mafuta na Samueli, hakusema kwamba Roho wa Mungu yuko juu yake, lakini hiyo siri alijua. Bwana asifiwe. Hata mimi sijui kama uliomba asubuhi, sijui kama unapigaga magoti mbele za Mungu, sijui vile unavyofanya maisha yako wakati wa siri. But what you do in your closet, maisha ambayo unaishi ambayo hayajulikani, not the public life, hayo ndiyo maisha ambayo yatakubeba. Ni kwa sababu nabii ulisema msichana ambaye atakuwa ni mama yake Yesu Kristo ni mũndũ ũrĩa mũthingu, mũndũ ũrĩa ũtũrĩte mĩtũrĩre yake ĩ mĩega. Mũirĩtu wetagwo Mariamu nĩorĩtio nĩ Jusufu amũhikĩre, no o mationanĩte kĩmwĩrĩ. Arĩ mũthingu, arĩ mwĩhokeku, na nĩetigĩrĩte Ngai, na nĩamenyaga ũtũũro wake wakorwo wĩ mũthingu, Ngai no arĩmũrathima. And that's what I want to assure you.
God requires you to be faithful, to be holy. Dedicate your life. And then God will come in his appointed time to bless you. Ni wangapi wanataka kubarikiwa? You want to be blessed? Just remain faithful. Lead a holy life in your sacred times. Tia kuga Kenyans are corrupt. We have a corrupt nation. That is their business. What is you as a person? What is your resolve? Wewe wako umesema nini katika maisha yako? Wewe utaishi namna gani? Sio vile Kenya itaishi, sio vile ulimwengu utaishi, sio vile ambavyo standards za dunia zitawekwa, but what have you resolved? Mary resolved she is going to be a honest young lady in her own village, and God in heaven saw that faithfulness. Ngai matu-inĩ nĩonaga wĩhokeku waku. Niĩ tia kũnjĩra kũhoyaga maita merĩ matatũ, aca, nĩthomaga kĩrĩkanĩro, tondũ ona ndakũria how many read Bible nĩ ũkuga no, that is not. But what does God see? Ngai onaga atĩa? How is he God seeing? Because that is what is going to make a difference. Gwatũmanwo Mwathani nĩwe ũĩ, he knows the details. Angĩkorwo nĩoĩ mũigana wa njuĩrĩ cia mĩtwe itũ rĩ, nĩoĩ nginya ũrĩa athondekire ciara citũ rĩ. Yes, that is what God is saying. So it is you, a personal resolve, if you are listening to me. And this is what David did. He was among his brothers, but he loved God and he did it, whatever he was doing wholeheartedly. Faithful, and he was always there, desiring and wanting to know God. Nature was speaking to him. And when Samuel went to Jesse's home, akasema hatirĩ ona ũmwe ũthurĩtwo haha. Akauliza hakuna mtoto mwingine? Akasema yes, kuna mmoja lakini yako anachunga kondoo. Akuketi mpaka aje. Wakati alikuja Mungu akasema ndio huyo, nĩ tondũ niĩ nyonaga ngoro. Mwathani agocwo. I see not the way men see, but I see like God, I see the heart. Amen. Rora ũcio ũngĩ wone kana nĩũkuona ngoro. You know that we see the beauty, the nice dresses and all that, but God sees the you in you. So that is what God is asking for us today, so that we can be able to capture the moment. So when David was there and he knew God was his witness, then he was able to say, today Goliath, I'm going to dismantle you. Na nĩ ũkũmenya nĩ kũrĩ Ngai, Ngai ũrĩa hoyaga niĩ na Ngai ũrĩa ndũraga ndungatagĩra. So he was given the armory. He said, I've never tried this. The simple things I normally use, and I've seen the power of God, that is what I'm going to use. He took the 5 stones and a walking stick to confuse the enemy. Because sometimes it's not how big you are. No, it is what God is saying in your life. And David was there. Goliath is challenging. Am I a dog? Yes, people will dismiss you. It's not the big ugali we eat. No. But it's the time you spend with God, that is what is going to make a difference in your life. That is going to change your whole world. Even in this country where everybody is lamenting. Gũtirĩ mawĩra, gũtirĩ kĩ, gũtirĩ kĩ, gũtirĩ kĩ, gũtirĩ kĩ. Yes, it is all that is the worldly way of looking at things. No Ngai arauga atĩa? Do we get moments to ask God, what are you saying? God, what are you saying in this situation? Yes, the popular way people are saying, but what God are you saying? And David was there trusting in the power of God and saying, today, your meat will be eaten by the birds of the air. And that is what happened at that moment. So I'm bringing those words from 1 Samuel chapter number 17. And I will pray that God will give you a moment, even when you go home, that you'll be able to read that. That's why I'm also bringing the story of Mary. And I'm asking, mkienda nyumbani usome maisha ya huyu msichana, uone kwamba kupewa nafasi kuwa mama yake Yesu Kristo, there is a lot behind what we can hear and what we can think. For you to overcome 2021, it is going to take you a lot of issues before God.
It is you to walk the journey with God, and then you can be able to have confidence. Na useme nitaishi miaka 100. It not doesn't come just easily, but it's saying it has taken the hand of God and God is going to be with you. So that is why I'm bringing you the story of those two people. I also want to add you a third story of Exodus chapter number 4, and I'm bringing you the story of Moses. This was also a young man. Now his story you can also read in the Bible and see. He grew like any other person with the difficulties and circumstances ambazo zilikuwa katika serikali ya wakati huo, na hata aliingia katika shida ya kuua. He was a murderer and he ran away. But that did not refuse him to come in contact with God when God gave him an opportunity. He was looking after his father's sheep. Alikuwa anaangalia kondoo za baba mkwe Jethro, alafu ndipo alipoona msitu uliokuwa unachomeka na kimuishi. Alipokaribia, Mungu akamwambia, mahali ambapo umesimama ni patakatifu, vua viatu vyako. Na Mungu akamwambia, nimekuja kwa sababu nimesikia kilio cha watu wangu wanaoteseka kule katika nchi ya utumwa, na sasa nimekuja kwa nikutume. The same message is coming to you. God wants to use you in your generation. Ni wewe Mungu atatumia katika kizazi hiki, lakini lazima ukubali kuipokea sauti ya Mungu. Musa akasema siwezi, akatoa sababu zake zote. Mungu akamuuliza, ni nini ambacho umeshika mkono? Akamwambia ni kijiti, mimi ni mchungaji. Akamwambia basi iangushe, na baadaye ikageuka kuwa nyoka. Musa akatoroka. Akamwambia usitoroke, chukua katika kile kijiti na mkono wako, ikageuka ile nyoka ikageuka. Mungu hataki jambo lingine. The way you are in your circumstances, don't run away from your country. Don't think when you go to Dubai, when you go to America, when you go to Germany, that is where your blessings are. No, it is in the presence of God. That's what makes the difference. It is you knowing God. Kwa sababu watu wanahama wanasema, we can't make it here. No, it is possible as long as you have a contact with God. Moses made it. God changed the circumstances. A mere walking stick that performed the miracles that were performed before Pharaoh, and that the very common stick was able to separate the Red Sea. That is the same stick that took high on his shoulders and he was able to conquer the Amalekites. That is what God can be able to do. Amen. Hataki utumie kitu kingine, ni vile tu alikuumba ũguo akũmbire noguo arenda gũkũhũthĩra nĩgetha egocithie for his own glory. Amen. Yeah, for his own glory. Nĩkĩo Mary araugire atĩrĩrĩ, niĩ ngĩrũ, who am I? Let the word of God come true. It is not about you, but it's about God. Amen? Yes, that is what it is. The fear of God can lead to a fearless life, and you can be able to do great things because God is going to use us. Moses is a household name. Not because he was a good orator, no. Not because he knew, no. Not because he had a good background, no. But because he was able to capture the moment and say, Mwathani, okorwo nĩguo auga, na nĩ ndikuma haha, okorwo ndũgũtwarana nao nani. That's our theme song with the young people. Because those were his moments. He said, I have surrendered, but I will not live here if God, you are not going to be with me. And that's what God did throughout the life of Moses. When he faced the challenges, Moses never doubted. He knew that God was with him. And he would go to God and tell him, this is not what you are going to do. And God would direct. God is giving us that privilege. Even you this morning, as you listen to me, I don't know what circumstances they are, but I want to tell you that trust in the power of God. Not in what preachers are saying, not what any other person is saying, but trust in God because He is a powerful God and is going to do mighty things. I want to bring you another story of Joshua, Joshua chapter number 6, another young man who took over from Moses. But Joshua, in chapter 1, God is speaking to him and telling him, do not fear. The way I was with Moses, I will also be with you. Amen? Yeah. The way God has been with the church, even in 80s, even in 70s, He will still be with you in this century. So don't fear.
Don't think that things are different. Yeah, God has never changed. And let nobody ridicule you. Ati kanisa siku hizi kuna mzaha, hata watu hawako serious na Mungu. Ni wao hawako serious na Mungu. Wewe kuwa serious na nani? Na Mungu. Mungu wetu hajabadilika, hapana. Na hivyo ndivyo Yoshua aliambiwa na Mungu, vile nilivyokuwa na Musa, hata wewe nitafanya nini? Mradi tu wewe uendelee kuwa mwaminifu, mradi wewe usikilize sauti yangu, I will walk with you. And that's why I'm bringing you Joshua chapter number 6. He had a very big army. Yeah, he wanted to go and fight because God had given him the opportunity. No Ngai akimwĩra, niĩ ndikũrũa na andũ acio, but follow my strategy. Just get to my strategy. And then Mungu akamwambia, so that is how it happened. And they were able to destroy Jericho, not with the spears, not with the guns, but with the trumpet and marching around the walls of Jericho. All of it collapsed. I don't know what is in your life. God has the strategy and He knows what to do. It is you to search it, listen, ask Him. He is going to reveal to you. How many years? It took me 30 years. Tell your neighbor, it took me 30 years. Yes. Yoire mĩaka 30 nĩgetha Mariamu auge atĩrĩrĩ, o ũrĩa arĩmwĩra ĩka atĩa? Ĩkagwo. It took me 30 years. I don't know. I am not going to promise you how long it's going to take you. But if you want to know the power of God, then you need to walk. You need to walk. It took Joshua a lifetime to understand who God was. It took him a lifetime. And that's why at this moment he's telling the army, this is the strategy that God has given us. And therefore, this is what God is calling each and every one of us. Maybe you have not experienced. It is never late. God is going to come and he's going to help you to understand so that you can live a fearless life. Nigetha umbũrage Mwathani ena hinya na no akũhotanĩre. Amen? Last week I was very sick. So I think 2 weeks now. I was very sick. Even now the cold is still coming out. I was very, very sick. Even at one point I didn't share a session. And one time I called my wife and told her, I will not make it to bring people home. So come and meet me in Nakuru, and I'm heading to hospital. Daktari akaniambia tukupime corona, nikamwambia mimi sina corona, lakini nitapona tu. Wewe nipe dawa. Nikapewa dawa, and it was a very bad attack. And I didn't fear that I'm going to die. I didn't fear because I knew I will not die until God's appointed time. No nginya hutie wega wa Ngai. Na njĩke ũrĩa Ngai egwĩka, na ndigĩrĩre parish ya Lanet nĩ yatũrwo. I didn't have fear. I didn't have fear because if you know God, you will live a fearless life. Every challenge, you face it on its own way. Yeah, tondũ challenge no igũka, mathĩna maya no megwĩka atĩa? No megũka, no matigũkorwo marĩ manene because you have God. You trust in God, you know what God can be able to do. If you're listening to me, you have an issue, then I want to tell you, put your trust in the power of God. Trust God. You know, it was not easy. I'm bringing you the story of Gideon, chapter number 7 of Judges, because I'm concluding. I'm just giving you reference. You can go and read. Judges chapter number 7, I want to bring the life of Gideon. You know, the Midianites had really suppressed the children of Israel during the time of when they were occupying the land. This is what we call the period of Judges. And therefore the Midianites had really suppressed them. Maruma irio ciao igoka ikorwo, makacinĩrwo mĩgũnda yao, magekwo maũndũ moru, moru, moru mũno. And now people are wondering, where is our God? Kaĩ Ngai witũ e? You know, this is issues sometimes even happen in our lives. Where is our God? We have put our trust in God. We have believed in God all these years. And therefore, God is raising this message for us. There was this Gideon. In his own family, in his own time, and he did what he could be able to do. Menjaga ngurunga kũu nĩguo makehitha, magĩthondeka cairi na ngano ciao. And therefore the angel comes and tells Gideon, God has appointed your family and you so that you can be able to lead the children of Israel into victory. Gideon said, oh no, this cannot happen. This cannot happen. God has abandoned us. But what happens is that when he agreed, he went before God and destroyed the idol worship that the family and the whole city was worshiping. And he said, if God is God, then Ngai ciothe cia mĩhianano nĩ kuunanga twekata tũraunanga nĩgetha Ngai atũre arĩ Ngai na arĩho ndĩ na kĩgongona. I don't know what you are suffering from. I don't know what is limiting you, because it is you who know who you are. Wewe ndio unajijua, wewe ndio unajua shida yako iko wapi. Ni mambo gani ambayo umeyainua, umekataa Mungu awe Mungu ndani ya maisha yako. Wacheni Mungu aitwe nani? Ya, ni mwimbaji aliimba huo wimbo, wacha Mungu aitwe Mungu. Reke Ngai etwo Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. It is you who is going to make a resolve and say enough is. And when Gideon did that, you read that story in Judges, and then God was able now to raise him. And Gideon did marvelous things, and there was victory that we are responding today. And I want to encourage you, it is you who have to make those resolve. When niwe ũgũtua matua macio, na watua matua macio, Mwathani egũkũrathima, nĩ egũgwĩka wega, and you are going to say, doesn't matter, ũroka na itimũ, ũroka na ngo, ũroka na hinya wa mwĩrĩ, but I come in the name of God. Those were the words of David. Haijalishi maũndũ macio ũroka, no ndoka na rĩtwa rĩao rĩa Ngai ũcio ũtũrĩte ũnyarirĩte. O mũthenya wa ũmũthĩ nyama ciaku ngũcinengera Ngai. And he took just a sling. 1, 2, 3, and Goliath was no more. This is what God wants you to know and to experience. Tondũ Mary erirwo atĩrĩrĩ, ona Elizabeth ũrĩa andũ matũrĩte makiuga ndangĩgĩa mwana-rĩ, rĩu ena ihu rĩa mĩeri igana ĩtandatũ. No, it doesn't matter what people are saying. That is the testimony that Gabriel is telling Mary. Ona Elizabeth na family ya Zakaria merirwo matingĩgĩa mwana, now they are expecting a baby of 6 months. I don't know what people are saying, even in your own family, even in your own situation. I don't know what people are saying, even in the place where you are working. Yes, let them continue saying, no Ngai arauga atĩa. That is what makes the difference. And that's what I want to encourage you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. God bless you.